So guys, watu wanaulizia kwa nini huyu Cynthia Kerubo alinyongwa Saudi Arabia na mwili ukaletwa Kenya. Nataka kuwaelezea polepole ili muelewe. So hizo audio zenye zinasambaa kwa mitandao zinaongea kwa Kikisii, nataka kuwatranslatea. Na huyu Cynthia ako na bwana ambaye anaitwa Vinny Amwoma. Bwana ya Cynthia ako Dubai na bwana ya Cynthia Kerubo, huyu mwenye mnaona hapa ndio Cynthia Kerubo na huyu mwingine ndio bwanake ambaye ni Vinny Amwoma. Vinny ako Dubai. Sasa iko hivi. Vinny Amwoma ndio alitafutia Cynthia Kerubo agent ndio akaweza kukuja Saudi Arabia. Alipofika Saudi Arabia alifanya kazi vizuri. Sasa sijui ilikuwa aje, Cynthia Kerubo akaambiwa na Vinny Amwoma ampigie ATM ya boss picha amtumie. Na akafanya hivyo Cynthia. So Cynthia after kufanya hivyo, na guys, I want to make it clear for you. Kuna wale wanasema alinyongwa kwa sababu alipatikana akiwa anafanya ile anapeana kariva between kwa Waititu. Hiyo nayo ni uongo, sio hivyo. Alipiga picha ATM ya Waititu akatumia bwanake akiwa Dubai ambaye anaitwa Vinny Amwoma. Sasa after kumtumia Vinny Amwoma ATM ya Waititu, huyu Vinny Amwoma akatoa pesa zote zenye zilikuwa kwa ATM ya Waititu. Sasa sijui huyu Cynthia Kerubo akapotea kwanza. Vile alipotea akapatikana. After kupatikana, contract ilikuwa imetolewa already ikisema ataenda kuuliwa kwa kunyongwa. So akarudishwa kwa ofisi. Kumbuka amekaa sana bila without being online. Sasa vile alipatikana, Cynthia Kerubo akapigia sistake simu, akaambia sistake, ona sis, mimi nimepewa contract na sahi narudishwa kwa ofisi na nimeambiwa na huyu Waiguru na Waititu naenda kunyongwa. Sijui kama mnanipata up to now. Sasa vile alisema hivyo, ule Vinny akapigiwa simu. Akaanza kusema yeye hajui hiyo story na hajui nini inaendelea. Sasa Vinny Amwoma akaanza kuposti Cynthia Kerubo, akamposti kwa mitandao akisema rest in peace, lakini hakukuwa amekufa. Kidogo kidogo huyu Cynthia Kerubo after kufikishwa kwa ofisi, ile tarehe ikafika na akapewa simu tena, akapigia sistake akamwambia, sis, mimi naenda kunyongwa. Akaulizwa kwa nini unaenda kunyongwa? Akaulizwa kwa nini unaenda kunyongwa? Akasema bwanangu Vinny Omwami ndio amenidanganya na makosa yenye naenda kunyongwa yeye ndio anajua. Na Cynthia Kerubo akasema amefanya kinyume na Saudi Arabia, that is why anaenda kunyongwa. Sasa hiyo audio inasema hivyo, sijui kama naweza waekea musikie wale wenye wanaongea, wale wenye wana
Igo nabo bagoteba mpaka ngaki ki? Inaki econtract ere egoteba? Eh? Eh? Eh. Naki are kogotebia bono? Hmm?
Eh. Igo konya. Eh. Bono ngwa. Eh. Eh. Mm. Mm.
Si mmesikia guys?
Nyasaye ngwancha. Eh? Eh.
Nki eke Vinny ang'ainete omosubati oyo mpaka acha goitwa, naende tachieti gogepost tomokonye rende kobiaumanire, lakini bono iga ekero akure noe ang'anere iga ng'a your memory I will never sijui nini.
Eh.
Najua wengi wenu hamsikii Kikisii, but ni hivyo tu nimewaelezea. But guys, wacheni niwaambie kitu. Usitrust bwanako kushinda familia yako. There is no way. Kwani guys, kwani sisi hatunanga akili saa zingine? Mtu atakwambia aje, unatoa nguvu wapi ya kupiga ATM ya Mwarabu picha utumie bwanako? What for? Kwani we ni fool aje? Alafu guys, kitu kama hiyo ikikupata, jipige ka video kadogo, share na kila mtu, wacha hiyo video iende viral, at least tuone vile tutakusaidia. Juu Saudi Arabia ukipatikana kama umeiba vitu za watu unakatangwa mkono, hakuna sheria inasema uuliwe. Hakuna. Umepatikana ukiwa umeiba, unakatangwa mkono mmoja. Unakatangwa mkono mmoja, lakini hakuna kuuliwa. Ukipatikana na rape case ndio huwa unauliwa. Lakini unaona Waarabu wengine wanakuanga na hasira, hasira zinachemka, zinachemka. Lakini guys, wallahi tukue makini sana. Ukienda kwa nyumba ya Mwarabu, fanya ile kazi yenye imekupeleka hapo. Najua wengi wenu, sio huyu peke yake, najua watu wengi sana wananiulizanga ati wameambiwa wapige picha ATM ya Waiguru, ya Waititu. Unapiga ya nini? Unapiga picha ya nini? Imagine Mwarabu anaenda kufanya shopping, anapata zero, zero amount, zero riyals. Anapata akiwa hana pesa. Anaenda anafuatilia, unapatikana wewe ndio ulipiga picha na niliwaambia nyumba za Waarabu zinakuanga mpaka na hidden camera. Unaangalia nyumba hivi unaona hii haina kamera, wacha nijitawale. Wacha nikupigie picha pande zote. Ndio hiyo nimekupigia picha, ndio hiyo. Lakini huyu Vinny Amwoma anafaa ashikwe. Let that boy be arrested. Sijui kama ameenda nyumbani ama hajaenda, juu alikuwa anasema ako na overstay na anataka kwenda kwa mazishi. Alikuwa anasema anataka 9000 riyals ndio aende kwa mazishi juu ako na overstay huko Dubai. Lakini kuna kitu nataka kuwaambia. Mimi naona ni kama huyu Vinny, mimi nikiweza pata huyu Vinny Amwoma hivi, nimpate hivi, nimpate vizuri, naweza muonyesha kwake. Kwa sababu guys listen, Cynthia Kerubo ako na mtoto. Huyo mtoto amebaki bila mama. Huyo mtoto yani this Vinny Amwoma he is the reason, is the cause of everything. Like he knows very well ni nini imeua Cynthia Kerubo. Juu alianza kupost rest in peace hata kabla huyu hajanyongwa. Unasikia kwa hiyo voice note, kwa hiyo voice Cynthia Kerubo anapigia sister yake akimwambia, sis, mimi naenda kuuliwa na sababu yenye inafanya niuliwe, Vinny Amwoma anajua sababu yenye inafanya nifanye nini niuliwe. Na huyo mtu anaenda kwa TikTok anaanza kupost Cynthia Kerubo at rest in peace na bado hajauliwa. Does it mean huyu Vinny Amwoma alitoa Cynthia Kerubo kafara, ama walikuwa na agreement fulani akiwa na huyu agent, ama maybe alilipwa na ule Mwarabu, alilipwa pesa mingi ndio atoe huyu dem kafara, ama kunaenda aje? Na nataka kujua hata kama unajua the bad thing, Kerubo, Cynthia Kerubo ashazikwa, But alikuwa na viungo za mwili zote. Alikuwa na viungo zote za mwili. Hapa kuna maswali mingi sana. Unajua watu walikuwa wanasema ati Cynthia Kerubo alilala na Mwarabu ndio maana aliuliwa. Sio hivyo. Cynthia Kerubo aliyepelekwa kwa ofisi akaenda kunyongwa huko, akaenda kunyongewa huko, na bwanake alikuwa anajua ataenda kunyongwa. Aya, sistake alikuwa anajua anaenda kunyongwa. Ukiangalia hapo, huyu bwana, he must be arrested and answer some question. Be very careful with these sons of Pharaoh, guys. Ukienda nchi za Uarabuni, guys, don't trust anybody, not even your mother, not even your sister, not kaa ngumu, kaa peke yako. Afadhali ukosane na kila mtu, lakini ujue at the end of the day nitafanya hivi na hivi. Wacha kusikiza mambo ya watu. Mimi huwa mnadharau makemboi, lakini makemboi huwa wanasaidia sana. Juu kama huyu msichana angekemboi angepatikana. Angepatikana na angekemboi angetuelezea kila kitu. Tutafute huyu anaitwa nani, Vinny Amwoma, arudishe pesa za wenyewe. It is very unfortunate. Umeenda kwa nyumba ya Mwarabu, hujamaliza hata miezi 3, pesa za Mwarabu zishapotea. Hata hiyo kitu it is very shameful bana. Musiitikie kutumiwa vibaya wa Kenya. Unajua mimi nakujanga hapa nashinda nikiwaimbia manyimbo manyimbo, lakini hamusikii. Kuna vitu tatu zenye hufai kuambia Mwarabu. Kuna vitu tatu zenye hufai kufanya ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu. Nashindanga kuambia hapa kila siku. Sheria za Saudi Arabia, guys, let me tell you something. Let me warn you please. Shika masikio hivi. Saudi Arabia is very strict, guys. Saudi Arabia sio kama Dubai, Qatar, Kuwait, Jordan. Unajua huko kuna kuanga na freedom. Bahrain, sijui Lebanon, Iraq, huko kuna freedom. Saudi Arabia hakunanga freedom. Saudi Arabia is very strict. Kuna kitu inaitwa Sharia law, zimetungwa kutoka kwa Quran. Zimetungwa kutoka kwa Quran, guys. Na lazima the citizen of Saudi Arabia wenye they were born there huwa wanazifuata. Zinaitwa Sharia law. Like for example, mimi nikienda huko alafu mtu anirape Mwarabu na apatikane ni yeye amenifanyia hivyo, huwa anauliwa on the spot. Wanamtambariza on the spot. Je, wewe kama Mkenya unaona kama wanaweza kukuspare? Aki wa Kenya, to respect country za wenyewe. Umetoka hapa juu ya umaskini, umeenda kufanya kazi Saudi Arabia. Behave. Like guys, unajua mimi mulikuja kwa mitandao. By the way, mimi nilijulikana juu ya kufanya video ingine nikitetea Waarabu. But I knew what I was saying, what I meant with that video. Kwa sababu guys, sikizeni niwaambie vizuri. Saudi Arabia hata kuchukua picha, tuseme unaonanga vile ajali huwa zinafanyika alafu nyinyi wote mnakimbia mnachukua picha. Ukichukua picha ya ajali Saudi Arabia unashikangwa, not unless you are concerned. Saudi Arabia kupiga mtu picha, it is not allowed, unaweza shikwa. Kupiga nyumba ya Mwarabu, sahii niko na kesi ingine inanipeleka mbio sana. Mkenya wetu alipiga tu gari picha, gari ya Mwarabu, akatumia agent. Sahii analilia kwa ofisi. Kupiga tu picha nyumba ya Mwarabu bila ruhusa. Endeni musome Saudi labor laws, muelewe na hizi vitu. Saudi Arabia is very strict. Ukienda huko behave. Mi nilienda huko na ilibidi nitetee wa Saudi wakiwa wabaya hivyo, niwatetee niungane na wao. Because boss aliona hizo video na zilikuwa viral na akaniambia niko katika high risk. Aliniambia niko red level. My life is in danger.
Aliniambia kuna kuanga na green na white na blue na black na red, na ukishafika red, he. Unajua nyinyi hamjuangi vitu zingine. Haki ya Mungu, Saudi Arabia, usiwahi cheza na Saudi Arabia. Cheza na Qatar, Dubai, Jordan, Kuwait, Bahrain, Syria, lakini usijaribu kuguza Saudi Arabia. Saudi Arabia, my friend, utalilia kwa choo. So guys, hata kama Cynthia Kerubo amezikwa, we need justice. Justice must be served. Juu huyu Vinny Amwoma ataenda achukue msichana mwingine na maybe aende amuuze vile ametoa huyu mwingine kafara. So we need justice. So kama hamjaelewa, mnaweza niuliza maswali yeyote hapa. Tulikuwa pale Facebook, tumekaa huko sana. Watu walikuwa wanasema hawaelewi Kisii, watu wakaniambia nikuje niwafanyie video hapa kwa YouTube, wamezoea hapa. So mimi nikaona ni vizuri, so niko hapa. So guys, let this be a warning to all of you. Bye bye.